Kwenye mpira huu watu wanataka kufanya wako kwa interest, lakini sio hasa kuisaidia Simba. No matter Simba wameonekana waliperform na kucheza fainali, lakini kwangu mimi bado timu haikuwa kwenye performance nzuri inayotakiwa, kwa sababu timu ilikuwa inacheza kwa kutumia individual skills. Hakuna teamwork, hakuna combination, hakuna coordination, inacheza tu mradi kwamba lazima tushinde, lakini at the end of the day nasikia pale, na ndio maana Simba tukishinda tunasema timu yetu nzuri, tunachukua ubingwa, hakuna kutushinda, lakini tukifungwa tunasema tunatengeneza timu. Sasa kama watu wanaamini kwamba tunatengeneza timu, wanalalamika nini? Waache watulie, timu iendelee kutengenezwa. Utengenezaji wa timu unachukua not less than 4 years.
Yeah.
Yani angalau kwamba mmeweza kupata wachezaji matured enough ambao wanajua what they do. Of course unaweza kaa miaka 2 kidogo nini naenda. Lakini Simba walikuwa wakishinda wanaonekana fresh. Baadaye tena kwenye kufungwa na matokeo kwa mabovu inakuwa tunatengeneza timu. Sasa wachezaji hawafai, fukuza wachezaji saba wanane. Kwa hiyo watu wenye interest waache hilo kwa faida ya Simba. Sisi wote tumecheza Simba, sasa hivi hatupo, wako watu wengine kina Matola nini. Zamani Simba hawana kocha Julio, lakini imefikia sehemu sasa hivi kocha wa Simba amekaa kwenye tena muda wote, muda mwingi Matola, na makocha wote wanafukuzwa, makocha wote, lakini Matola anaendelea kubaki.
Matola anabaki.
Ndio time iko namna hiyo. Kwa sasa naona Simba wanachotakiwa ni kutulia, kuacha mizengwe, waone kikosa. Kuna viongozi ambao wamo mle ndani ya Simba ambao sasa hivi wanakuwa hawana nguvu, wanakuwa hata pengine wanafanya vitu vya figisu kufanya Simba ifungwe ili waonekane wao wanafaa. Wapo. Unajua problem kubwa iko kwamba na Mohamed mwenyewe sio mkweli. Honestly, sio mkweli, kwa sababu mtu kama kweli unaona kuna mtu mbaya unamtoa. Si unamuona Mama Samia? Mama Samia anachagua baraza la mawaziri, lakini akiona kuna waziri akufanya kazi katika sehemu fulani anatakiwa mbadilishe, atafanya mabadiliko chanya ya kumtoa huyu hapa mweke hapa, labda kutakuwa na mabadiliko. Lakini bado akiona kwamba hakuna kile anachokikusudia, basi anafanya kabisa kumtoa huyu mtu, anaweka mtu mwingine. That is the way of life. Lakini sasa Simba kuna watu ambao uwezo wao uko chini, at the end of the day wanamwangushia ziwa la mavi Mangungu. Hebu mimi na wewe tumjadili Mangungu. Mangungu ana nguvu gani kwenye Simba? Kwa sababu mambo yote yako kwa mwekezaji na watu ambao wanafanya usajili ni kule kwa upande wa wawekezaji.
Kwa mwekezaji.
Huku upande wa Simba wanaingia tu kwenye mkutano, e bwana ndio, e bwana ndio. Yani hakuna tofauti na wapenzi wasiokuwa na kadi za Simba na Yanga. Wao wanashangilia tu, wanashangilia na kutukana pale timu inapofungwa, lakini hawana uhalisia kwa sababu hawana kadi.
Na kutukana.
Lakini mwanachama mwenye kadi yake ya Simba ambaye ana uchungu anaweza kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ifikie sehemu waache mambo ya kuonea watu wengine kama Mangungu, kumtukana pasipokuwa na sababu, wakati Mangungu ni part of the Simba Sports Club. Mangungu analinda asilimia 51 ya Simba, lakini kazi yake ni kufunga na kufungua mkutano. Anaingia kwenye vikao ndio, lakini maamuzi mengi yanakuwa kwa watu wa upande wa fedha.
Kwa watu. Na, kwa hiyo Coach Julio, ni kusema kwamba kama Simba imefeli, maana yake mtu ambaye anapaswa kulaumiwa ni Mohamed ambaye ndo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Exactly, you are absolutely right. Mohamed kwa sababu yeye ndo ana plant watu wa kusema kafanya usajili, toa hela hii, toa hii, toa hii. Kama juzi tunafungwa na Yanga, unaambia wachezaji hawakupata bonus. Why? Inawezekana alileta akawapa watu afu hakutoa. Au inawezekana yeye mwenyewe ndio kachelewesha kutoa hizo bonus. At the end of the day kunakuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo kwanza wajisafishe wao wenyewe. Na ndio mimi nasemaga kila siku. Tuangalie rais wa nchi hii ambaye muasisi alikuwa Mwalimu Nyerere. Lakini mwenyewe aliamua kwamba mimi nataka kung'atuka. Akamweka Mwinyi. Mwinyi kapiga miaka 5 katoka kaingia Mkapa, mitano katoka kaingia Jakaya, katoka kaingia Ngoma Ngumu, Mungu kamchukua, kaja mama anakwenda naye mitano hii inakuja sasa hivi tukishamchagua atapigwa tano yake, akimaliza anatoka anaingia mtu mwingine. That is the way of life. Hakuna mtu anakaa continuously kwenye kiti hicho hicho. Kwa hiyo nafikia sehemu watu wafanye mabadiliko ili wapate watu wenye mawazo mengine. Wao washakuwa na mawazo mgando kwa sababu watu always hao hao.
Mengine mapya.
Haiwezekani. Sasa kama ni hivyo, kwa nini mimi leo siko kwenye kucheza? Si mimi mtu bado niko hai, naweza kupiga daladala na kupiga, kwa nini sipo kwenye kucheza?
Lakini muda wako ulipita.
Time yangu ishapita. Naenda kusema Mangungu ndo mbaya. Kwa nini Mangungu mbaya sio nyote? Hivi Mangungu ndo anaamua kila kitu peke yake? Yeye anakaa kuongea na viongozi wa Simba, wanakwenda kwenye bodi wanajadiliana.
Viongozi wa Simba.
Lakini kwa sababu lile jumba bovu anataka kumwangushia huyu, wao wazuri wanafeli. To be honest, Mo ndio mwenye matatizo na Mo anatakiwa kama kweli anataka kuongoza Simba aflash watu wote ambao yeye mwenyewe alisema hata hii transformation haiko sawa sawa, awatoe. Transformation Mo aliambiwa aweke 20 billion kwenye center. Ukiweka kwenye center it means mtu wa Simba ametoka huku na wewe unatoka huku. Mnasaini, mnatoa hela. Lakini sasa hivi hela kaiweka anakojua yeye, anatoa yeye, anahesabu tu. Nimetoa milioni kadhaa, nimetoa hivi, nimetoa. Hapana, unatoaje hivyo na agreement iko hivi? Lakini ni kwa sababu transformation haijafanyika. That's why anaona bora aione hela yake mwenyewe. Yeye anatoa ile profit tu, alafu yeye anapata credit.
Credit.
Lakini sometimes na watu wanawaweka sio watu barabara. That's why Simba anafika hapa tulipofika.
Na.
Na Coach Julio, kwa ambavyo umezungumza, changamoto inaonekana ipo kwenye uongozi. Mwanzo uligusa tabia ya Simba na Yanga, kuna muda huwa inakuwa hivi kwamba huyu miaka kadhaa huyu atayumba, huyu atakuja atarudi. Hofu ya watu kwamba inaonekana ule utamaduni wa Simba na Yanga ni kama hamna. Inaonekana Yanga wana tajiri mwingine ambaye ana biashara yake, mambo ya kupokezana inawezekana hayapo, na ndio maana hata sasa hivi tunaona kila mtu ana sponsor wake tofauti, sio kama miaka ya nyuma walikuwa wanafanana. Unadhani Simba kwenye huu mtego wanapaswa kufanya nini ili watoke, kwa sababu inaonekana zama za kupokezana hazipo tena, aliyekuwa bora anaonekana ataendelea kudominate. Unadhani kitu gani kifanyike upande wa Simba ili waweze kucatch up na speed ambayo inaenda Young Africans?
Wako pale kina Swedi Nkwabi, wako pale kina Saidi Tuli, wako kina nani huyu Ali Suri na watu wengine ambao wanaokuwa kina Evans Aveva, ambaye Evans alikuwa kiongozi mzuri lakini alifanywa figisu akafungwa jela jela kaburu. Wapewe nafasi na wao nao waingie kwenye kwa yule muhindi wasaidiane, na ikibidi muhindi hataki atoke, apatikanike mtu mwingine ambaye anaweza kuchukua watu ambao wanafanya ile klabu. Maana kuna watu klabu ile wameifanya ya kwao, lakini klabu ile sio ya kwao peke yao, klabu ile ni ya watu wengi. Kwa hiyo kila mtu yuko na nguvu yake. Wanawaumiza watu ambao wanaipenda Simba. Leo hii Simba wale wakitoka, atatokea mtu mwingine kuirun Simba. Alafu ni basi tu ni mawazo mgando, lakini Simba na Yanga zinaweza zikajiongoza zenyewe bila kutegemea tajiri hata mmoja.
Tajiri.
Let's say leo Simba wanauza kadi shilingi 5,000. Ukiuza kadi shilingi 5,000 ukipata wanachama 10,000, maanake unapata bilioni 50. Bilioni 50 ukichukua fixed deposit 30 billion, utabaki na 20 billion kwenye daily activities za club. By then kila mwanachama atoe shilingi 1,000 ambayo kwa mwezi kwa mwaka atatoa shilingi 12,000.
12,000.
Mara 10,000 you're going to collect 12 billion. Una wachezaji wako 30. Kila mchezaji mlipe mshahara milioni 15. You are going to pay 450 million ambayo utakuwa na remaining amount hiyo hela ambayo iko kwa ajili ya mchango wa wanachama. Na it's possible. It's that's the plan.
Inawezekana.
Then bado hapo una jezi, una wadhamini, una kila kitu. Then the club, they can run themselves. So people, they don't know that. That's why kuna kigrupu ambacho kinasema sisi tuko Simba peke yetu. Why you always there?
Kwa hiyo Coach Julio, kwa kumaliza, unaweza kusema kwamba tatizo linaloikumba Simba ni wachache wamejimilikisha.
Exactly. Alafu hawataki ukweli na wenyewe hawapendani, hao wachache wenyewe hawatakani. Unaweza kuona juzi juzi tu hapo Mohamed Mkigoma ndo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili, leo katolewa, kasijui aliweka Magori, Magori katoka, kawekwa mtu mwingine. Sasa yeye ni kwamba watu hawakubaliani, wanaona kila mtu mjanja. Alikuwepo Mlamu pale, sasa hivi kaondoka kakimbizwa huko Marekani, anachofanya hata kieleweki.
Mlamu Ng'ambi.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawakubaliani sera na hawataki kuwa wakweli.